Mtazamaji wa Lokoma TV na mfuatiliaji wa vipindi vya Lokoma Radio Online, hapa tupo maeneo ya Msasani Beach Club kwenye tukio kubwa kabisa la bonanza la TASWA, waandishi wa habari za michezo tumekutana hapa, lakini kwa sababu ni swala la kimichezo, aliye mbele yangu ni sehemu ya waandamizi kwenye kiwanda cha habari kwenye upande wa michezo, JACKSON MSABAHA WJ yuko hapa, ambaye yeye anasikika na kuonekana pale kutoka Wasafi Media. JACKSON MSABAHA, kuna mambo mawili mezani kwako. La kwanza nataka uniambie kwa namna ambavyo Simba kitoka nyuma na kukomboa goli 1-1, lakini kwako wewe nataka ujikite zaidi kwa namna ambavyo umeangalia performance ya Clatous Chota Chama kutoka kwenye msamaha usiokuwa na kisasi mpaka uwanjani na ubora mkubwa. Chama ni ubora namna gani
Kwanza nianze kwa kujipendelea, sababu Mwanza ndo napotokea. Mzizima Dabi imepigwa kule, matokeo ni Sato na Sangala. Umenielewa eh?
Uzuri sana.
Sawa. Turudi kwenye swala la msingi ambalo linamhusisha Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mchezaji wa kimataifa kutokea nchini Zambia. Amekuwa na outstanding performance katika vipindi ambavyo pengine wanasimba wanasema sasa basi, lakini yeye ndo anakuja kuwaonyesha kwamba mimi bado nipo nanyi. Amekuwa na performance bora jana, ameanza. Ukitazama mchezo uliopita kati ya Simba na Tabora, Chama aliingia, lakini alionyesha kitu ambacho kilimpa matumaini Benchika na kumpa nafasi ya kuanza katika mchezo dhidi ya Azam FC. Azam wamepoteza nafasi nyingi jana ambazo zingeweza kuwapa ushindi. Simba pia katika kipindi cha pili wamepoteza nafasi nyingi sana baada ya mabadiliko matatu aliyofanyika katika kipindi cha pili. Kennedy Juma akaingia pia Pao Marijobe pamoja na Shomari Kapombe, wakawa timu inacheza sasa wanabato wote wawili, lakini performance ya Chama kiukweli imesaidia sana timu katika hasa eneo la kutengeneza nafasi, na zipo nafasi ambazo we can call it a clear chance ambazo washambuliaji walitakiwa kutap mpira uingie wavuni, wao ndio walishindwa. Pia half chance zipo ambazo wametengeneza katika mchezo wa jana, lakini pia zikashindwa kumaliziwa. Sijui ni kwa nini inakuwa hivi, lakini mijadala ni mingi sana kuhusu Chama, hasa anapokuwa amebakisha muda mchache kuondoka ndani ya klabu ya Simba ama mkataba wake kumalizika, ndio hapo wanapokuwa wanaonyesha kiwango ambacho watu wengine wanaona sasa unamwachaje mchezaji wa namna hii katika kikosi. Namuona pia akifanya kile ambacho ametumwa kukifanya ama kimemtoa kwao Zambia kuja kukifanya Tanzania.
kwako? Chama umeniambia akiwa anakaribia mwisho wa mkataba wake anakuwa mnyama sana, lakini mimi kwangu bado nakuwa na swali moja. Nimeona Chama siku hizi akicheza kwenye eneo ambalo inawezekana ni bora lakini sio bora kama ambavyo alikuwa akicheza kwenye eneo la nyuma ya mshambuliaji au nyuma ya washambuliaji wawili, nikiwa na maana eneo ambalo yuko Saido pale. Unafikiri tija ya kuwa pembeni na tija ya kuwa katikati kwa Simba, wapi ambako anaweza akawasaidia zaidi, ama wapi ambako unaona wewe kwako atakuwa bora zaidi?
Muda mwingine inategemeana na team flow, namna ambavyo timu inacheza, namna ambavyo timu yani rhythm yake ya kwenda mbele na transition yake ya mipira unapotoka nyuma kati kuja mbele. Kwa namna gani? Chama amewahi kuwa hivyo pia, anacheza kutokea pembeni katika enzi za Didier Gomes da Rosa, sio? Lakini kipindi kile pia kikosi kilikuwa kina Luis Jose Miquissone ambaye pia anaweza kuzunguka katika eneo ile katika ubora, sio huyu Luis ambaye yuko sasa hivi. Kwa hivyo Chama kutokea pembeni sionagi shida, kwa sababu pia ana cut in, anaweza kawa anacheza kama mchezaji wa pembeni akiingia ndani. Ubora ama uzuri anapocheza kama second striker Chama huwa ana utulivu mkubwa na maamuzi yaliyo sahihi kwenye kiwango cha 75% na kusogea mpaka 85. Akapokea mpira, akapunguza, akatoa kwa haraka ama akasubiri, wanaita delaying, anaweza kafanya delaying kwamba mtu fulani afike katika eneo fulani ndio amwekee pasi ili tukio liwe, ama yeye mwenyewe akakonvert nafasi kuwa goli. Kwa hivyo inategemea tu na matumizi, na muda mwingine ubora wake Chama huwa unazidi, anacheza na nani kipindi ambacho anakaa katikati. Unamuona Maestro Rally Bwalya anatokea pembeni naye anaingia, una Luis Jose Miquissone pia palikuwa wanacheza vizuri sana na unamuona Chama kaiva kweli kweli.
Kesho wananchi, najua unawahi kuandaa kipindi. Wananchi kesho wana shughuli dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ndani yake kuna shughuli ya party ya kuhitimisha ama kuadhimisha miaka 89 ya kuzaliwa kwa klabu ya wananchi. Utakuwa ni mchezo gani kwa maana ya ushindani uwanjani, lakini unaiona wapi Yanga kuelekea kwenye shughuli yao ya kutimiza miaka 89?
Mechi kwanza ishaanza. Kwa sababu kama uliona kuna clip ya mkwara kwanza kwa wananchi kwamba sisi tutapiga sana kwata pale, mechi ilikuwa ishaanza, kwa sababu nao pia Young Africans wamefanya shughuli mbalimbali za kijamii ambazo Wao wanazitumia kama sehemu ya maadhimisho ya miaka yao 89 hiyo, ikiwemo kurudisha kwa jamii, ikiwemo wamefanya jogging.
Kabisa kwata tutapigwa sana.
Kwa hiyo naona kama mechi ishaanza, kila mtu anatamba kivyake. Lakini Tanzania Prisons wakiwa nyumbani dhidi ya Young Africans, mara zote tumeshuhudia michezo mizuri. Amekuwa akiwapa tabu sana hizi timu za Simba, Yanga kwa sababu ya aina yake ya kukaba vizuri, nidhamu na ufiti wao. Wachezaji wengi sana ambao wana ufundi hawapendi kugusana. Hiyo ni nature, yani asili. Kwa hiyo unapokutana na timu ambayo inafika kwenye maeneo ukiwa na wachezaji kama hao, mara nyingi mchezo unakuwa mgumu. Lakini pia mara nyingine mechi zinaamuliwa na ufundi tu. Tunaweza tukagongana tukagongana, lakini mtu akikevu mali imeingia kwenye kamba. Tabu zitakuwepo kwa timu zote mbili kwa sababu hawa wana ufundi, hawa wako kifiziki zaidi. Kwa hivyo mtu atakayewini bato ni kutumia silaha yake vizuri. Kama ongezeko la wachezaji wale ambao walikuwa wanatajwa watarejea, kina Aziz Ki kama watakuwemo sehemu ya kikosi, kina Djigui Diarra kama watakuwa wamesharudi, basi mchezo unaweza kuwa mgumu kwa Tanzania Prison kwa sababu wachezaji wote hao si kwamba eti walilala. Ni wachezaji ambao walikuwa wanashiriki michuano ya AFCON wakiwakilisha mataifa yao, wanarejea kwenye majukumu yao ambao yaliwapa nafasi wao kwenda kushiriki michuano hiyo ya kimataifa. Naona unaweza kuwa mchezo mgumu sana. Lolote linaweza kutokea. Pointi tatu mmoja akazichukua au akagawana alama ama mmoja akapoteza pointi tatu.
Joseph Gwede, niondoke.
Gwede bana, wanasema msema kweli mpenzi wa Mungu eh? Mbona umecheka sasa?
Kwenye upenzi utakuwa na wapi na wapi?
Msema kweli mpenzi wa Mungu, Gwede bado hajatuonyesha kile ambacho kilikuwa kinaimbwa kwenye mitandao, alichokuwa naimba maafisa habari, kile alichokuwa wanakisema kwenye klipu zake kile bado. Muda mwingine ni adaptation ya ligi kutoka ligi nyingine kuja ligi hii, una adapt vipi? Watu uliokuwa unacheza nao kule wana ubora gani kulinganisha na ubora ambao unawapa. Lakini inaonekana mali anaijua, inaonekana mpira anaujua, ila bado tu hajawapa vile ambavyo watu wanavipenda Watanzania na wananchi ambao wao wanamtazama katika kikosi hichi cha Young Africans. Lakini msema kweli mpenzi wa Mungu, narudia tena, mimi nachukizwa sana, nachukizwa sana, nachukizwa sana, nimerudia mara tatu kumaanisha kwamba mchezaji anatoka nje ya nchi kuja Tanzania alafu kiwango chake kiwe sawa na Watanzania ama kiwe chini cha Watanzania. Huwa inanikera sana kwenye soka letu, na nimeona mara kadhaa vilabu vimekuwa vikirudia. Tunahitaji mtu aje aongeze kitu kwenye timu ili itusaidie hata kukuza vijana wetu wanapoenda kwenye timu ya taifa, wanakuwa wamecheza na watu wenye level za juu, sio kwamba wanakuja watu wa level zao hapa hapa alafu tunawapa majina makubwa wanavimba. Haiko sawa. Gwede bado hajaonyesha kile ambacho watu wanakitarajia wakiona.
Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.